Okay, bana, mambo vipi? Mfuatiliaji wa SnS Simulizi na Sauti, mambo yanakwendaje? Najua wiki yako imekwenda vizuri kabisa, na leo tunafanya ile round up ya kimichezo zaidi hapa kwenye SnS na tunaangalia vitu vingi sana ambavyo vimetokea. Mimi naitwa Rich Kiza, unaweza ukaniita hivyo. Niko na bwana Omari Saif Makelele Junior. Bana, mambo vipi mzee?
Fresh sana, mambo ni gani mzee?
Mambo yanakwenda vizuri. Unajua tuko kwenye ule mtiririko unaitwa FIFA Series, michezo ya kirafiki mingi sana inapigwa. Moja kati ya vitu ambavyo vimetokea this week bwana Omari ni swala la Stars. Walikuwa wanacheza na Bulgaria pale Baku nchini Azerbaijan. Hivi kitu gani ambacho nakumbuka kutoka kwenye mji wa Baku Azerbaijan? Mimi nakumbuka 2019 Chelsea na Arsenal tuliwakanda 4-1 pale, unakumbuka?
Nakumbuka Arsenal ya kina Maitland Niles, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji Alex Iwobi, kina Reiss Nelson ndo walikuwa wanaanza kukua kwenye career zao. Bukayo Saka ndo introduction yake, lakini pia Chelsea kwa upande wao walikuwa na kina Eden Hazard. Ni mechi Olivier Giroud, yes, ni mechi ambayo Arsenal alikuwa anaonekana anacheza vizuri, lakini Chelsea alishinda mchezo.
Yeah. Da, sema lile goli la Iwobi lile nikasema magoli yanarudi, ni maana alipiga bonge moja ya mua.
Ilikuwa kumbukumbu nzuri sana siku ile.
Okay, sawa. Nafikiri hiyo ni kumbukumbu ya kwetu sisi hapa pale Baku Azerbaijan, kitu gani kilitokea. Lakini hivi majuzi bana tulipoteza bao 1-0 Omari, dhidi ya timu ya taifa ya Bulgaria. Issue sio kupoteza, issue ni kwamba kuna namna ambavyo watu wanaamini tulicheza vizuri. Sasa mashabiki wanaamini tulicheza vizuri, tulitengeneza nafasi lakini hatukuweza kuzitumia vizuri. Mimi moja kati ya nafasi ambayo naikumbuka, nafasi ya Feisal Salum Feitoto. Tulikosa goli la wazi pale. Lakini wewe kwa upande wako labda hii mechi ulionaje?
Well, ilikuwa ni mechi nzuri sana kutokana na namna ambavyo timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa ikishiriki mchezo ule. Ni mechi ambayo tunakutana kwa mara ya kwanza na taifa ambalo kwenye eneo la ranki za FIFA limetuzidi, lakini pia hata eneo la ubora kwa mchezaji mmoja mmoja ni wanaonekana wametuzidi. Lakini tukirudi sasa ndani ya pitch kwa dakika zote 90, ni mechi ambayo kwa Tanzania naweza kusema alikuwa na mchezo mzuri kwa sababu aliweza kuonyesha kile ambacho alichokuwa nacho, japokuwa anakutana na mpinzani ambaye ni mgumu, mpinzani ambaye anaweza kufanya chochote kwa muda wowote, lakini haikuwa tatizo kwa Tanzania na tulionyesha ushindani mkubwa sana. Matokeo hayakuwa kwa upande wetu, lakini kwa namna ambavyo wachezaji wengi walikuwa wakijitoa na kujituma, ilituonyesha ni kwa namna gani wachezaji wakiwa kwenye timu ya taifa wanapambania taifa lao. Na matokeo ambayo wamepata kwa siku ya juzi, nadhani kwa mtu ambaye hakutazama mpira na akasema Tanzania tulishindwa kupata matokeo, lakini kiuhalisia ukirudi kwenye ubora wa timu yetu, lakini pia na Bulgaria, naamini zile nafasi ambazo tulikuwa tunatengeneza, tulitengeneza nafasi nyingi ambazo ni za wazi na ingewezekana kama tungezitumia basi taarifa za Tanzania kushinda mchezo huu ilikuwa zinawezekana kabisa.
Okay, lakini issue inaweza ikawa sio hiyo. Aishi Salum Manula amepata injury nyingine tena kwenye timu ya taifa. Kama utakumbuka alipata injury kwenye alivyokuwa na Simba kwa muda mrefu sana kiasi kwamba Ayoub Lakred akachukua nafasi yake. Kwa mara nyingine tena alipata nafasi yake, kwa mara nyingine tena alipata injury, nafasi yake ikachukuliwa na Kwesi Kawawa. Nini ambacho kinamkumba Aishi Manula na inaweza ikawa naacha pengo gani kwa Tanzania One kumkosa kwenye timu za taifa lakini pia hata kwa klabu ya Simba?
Kwa timu ya taifa sidhani kama itakuwa na madhara makubwa kwa sababu sijajua kama tutakuwa tuna michezo ya hivi karibuni, lakini tukirudi kwa upande wa Simba sioni kama ni tatizo kwao kutokana na idadi ya magolikipa walionao, lakini pia hata siku za hivi karibuni ilivyokuwa kwa Aishi Manula. So golikipa ambaye amekuwa akitumika mara nyingi, lakini pia hata akipewa nafasi hapewi nafasi ambayo ni ya kila wakati. Amekuwa muda mwingi ana zile rotations zinafanyika kwenye eneo la goalkeeping. Kwa hiyo madhara sio makubwa kwa upande wa Simba kwa sababu eneo lile kuna magolikipa zaidi ya watatu wamekuwa wakipata nafasi. Amekuwa akitumika Ayoub Lakred ambaye umemtaja, lakini pia Hussein Abel ambaye umemsajili msimu huu, lakini pia bwana mdogo Ali Salim naye amekuwa akitumika kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kukosekana kwa Aishi Manula sidhani kama ni pengo kwa Simba, lakini Simba watammiss pale kutokana na experience alionao, kitu ambacho nadhani hata Ayubu pia na hiyo experience ya kucheza kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa, lakini pia kushiriki kwenye michezo ambayo ni crucial. Kwa hiyo kukosekana kwa Manula sioni kama ni tatizo, ila naamini Simba wana uwezo wa kufanya recovery na wakapata matokeo kwenye mchezo unaofuata.
Inawezekana ndo dakika za jioni kwa Aishi Salum Manula au ndio kawaida ya football?
Inawezekana yote mawili yakawa ni hivyo, lakini kwangu mimi sihesabii kwamba dakika za jioni kwa Manula kwa sababu bado ni kijana ambaye mimi namuona akicheza kwenye misimu mitatu mpaka minne kutokana na umri alionao, lakini Kusema ni dakika za jioni, bado naamini muda unawezekana ukawa upo kwa upande wake. Lakini kawaida kwenye football injury kutokea ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata vijana nao wamekuwa wakiumia. Mfano mzuri tu ni Ansu Fati, kijana ambaye alikuwa na miaka 19 na kuendelea. Alikuwa na miaka 17 wakati anapandishwa FC Barcelona, lakini amekuwa akipata injuries hapa na pale, na toka amekuwa akipata zile injuries zimemfanya akaa muda mwingi atumiki, na hata kiwango alichonacho kimeanza kushuka. Kwa hiyo injury haitokani na umri tu. Sometimes ni mazingira tu ya football, ukiwa una bahati mbaya na kukuta na inakufanya hata kazi yako usifanye kwa makini.
Okay, nafikiri hicho ndio kitu ambacho tuliki experience this week katika timu yetu ya taifa, ambapo Stars tulipoteza bao 1-0 kwenye mtiririko wa michuano ile inaitwa FIFA Series, michuano ya kirafiki, ambapo tulipoteza bao 1-0 mbele ya Bulgaria pale Baku nchini Azerbaijan. Lakini kingine ambacho nimekiona Omari this week, kilizungumzwa na afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe akizungumza kuelekea mchezo unaokuja. Kubwa ni kuhusiana na viingilio, ambapo VIPC utalipa shilingi 10,000, VIPB shilingi 20,000, lakini VIPA shilingi 30,000. Lakini mzunguko itakuwa ni bure. Nimeona criticism nyingi sana kuhusiana na hiki ambacho wamekifanya Yanga, kuruhusu watu kuingia bure kuwashuhudia Mamelodi Sundowns wakati tuko katika mrengo wa kibiashara sasa hivi. Wewe kwa upande wako pengine kuna kitu ambacho umekiona cha tofauti kuhusiana na wazo hili ambalo Yanga wamelipata na kuamua kulifanyia kazi?
Well, nadhani ni kwenye Young Africans kuna namna ambavyo wanajaribu kutengeneza mazingira ya kuwa karibu na mashabiki wao, na ndio maana wamekuwa wakijaribu kuwaita hata na kuwapa nafasi za bure, kwa sababu ukitazama miaka hivi karibuni ilikuwa ni ngumu kushuhudia michuano ya kimataifa kama hii alafu Young Africans akawa na mashabiki wengi. Hata nakupa reference ya michezo yao kadhaa ambayo imepita hapa, mashabiki wamekuwa sio wanakuja kwa wingi huo. Kwa hiyo kwenye kuongeza idadi ya mashabiki wameona ni bora kwenye baadhi ya maeneo wayafanye free, na tunafahamu uwanja wa Taifa eneo kubwa ambalo linaingiza mashabiki wengi ni eneo ambalo la mzunguko, na mashabiki wengi wamekuwa hawaji kwenye lile eneo kutokana na kwamba either anakuambia kuna gharama anazitoa, lakini pia sio eneo ambalo mimi na enjoy kukaa. Kwa hiyo kufanya lile eneo kuwa ni bure, maana yake inamshawishi mtu kwenda, kwa sababu anajua hata kama sitatumia chochote, lakini nitapata nafasi ya kuingia. Kwa hiyo Young Africans wameitumia kwenye njia hiyo. Lakini umetaja kwenye baadhi ya maeneo ya tiketi hapo. Young Africans jana wametangaza sold out kwenye eneo la VIPA, kitu ambacho kinawatengenezea mazingira ya kuamini wanautaka zaidi huu mchezo, kwa sababu ni mchezo ambao ni crucial, lakini pia unahusisha mwamba ambao kila mtu amekuwa akitolea macho yake. Anaamini Young Africans anakwenda kukutana na mtihani mgumu, na nini kinakwenda kutokea ni siku ambayo kila mtu anasubiri aone. Lakini tukirudi sasa kwenye uhalisia, je, kuna impact gani ya mashabiki kuingia bure? Nadhani kupitia Young Africans kuingiza mashabiki, maana yake watakuwa na nafasi ya kuwa na mashabiki wengi sana ambao watakwenda kuwasupport moja kwa moja na kuwapa nafasi ya kuwashangilia na hata kuwa sehemu ya matokeo ambayo yatatokea kwenye mchezo husika, kwa sababu tunaamini shabiki ni mchezaji wa 12, na kuwepo kwa mashabiki maana yake kunaongeza ladha fulani. Leo hii unasikia timu kama Arsenal ama Manchester City wakiwa kwenye viwanja vyao vya nyumbani wanapata matokeo ni kutokana na nguvu ya mashabiki walionao. Lakini pia vipi kuhusiana na Anfield? Inatajwa ni moja ya uwanja ambao ukienda lazima umejipanga vya kutosha. Sasa hiyo kujipanga vya kutosha inasababishwa na kuwepo kwa mashabiki ambao wao muda mwingi ni kama mashabiki, wanasemaga mashabiki machizi boti, muda wote wanashangilia, muda wote wana vibe. Kwa hiyo kuwepo kwa mashabiki kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns naamini kutaongeza ladha fulani, lakini pia hamasa itakuwa kubwa kuelekea mchezo huu.
Alichokisema Haji Manara kuhusiana na Yanga kutokujaza mashabiki, na hapo amekizungumza pia. Sababu ni nini Yanga hawaingizi mashabiki kwa siku za karibuni, labda tuseme tofauti na wenzao Simba ambao wanaonekana pamoja na kwamba timu ipate matokeo, lakini zinapokuja mechi kama hizi uaga wanatengeneza atmosphere kubwa na ya ajabu sana. Yanga kwa sababu gani hawafanyi hivyo? Au wamezoea ushindi?
Aina ya hamasa zinazotumika kwenye michezo miwili tofauti, nikiwa namaanisha kwa upande wa Simba lakini pia kwa upande wa Young Africans ni vitu viwili tofauti. Ahmed Ally mara nyingi amekuwa kwenye michezo ya Simba unamuona anatoka kwenda kila mtaa kwa mtaa, lakini pia nyumba kwa nyumba kuhakikisha anafanya hamasa ya kutosha ili mashabiki wawepo kiwanjani. Lakini hichi kitu kwa upande wa Young Africans hakifanyiki kwa ukubwa huo, kwa sababu mimi naamini wanaona wanapaswa kufanya zile PA za kawaida, lakini pia hawahitaji kutumia nguvu kubwa sana kwenye kuwaita watu. Wanaamini Watanzania ni watu ambao wanapenda mpira, kwa hiyo wakiwaita kwenye mazingira ya kawaida watakuja. Lakini tunasahau mashabiki ni watu ambao, hasa mashabiki wa Kitanzania ni watu ambao ili aweze kuwepo sehemu lazima apate hamasa, umhamasishe.
Na ndio kitu ambacho amekuwa akifanya Ahmed Ally na hata pia Haji Manara wakati wa Simba. Ulikuwa unamuona mara nyingi anaingia mtaani, lakini pia anajaribu kuitisha zile press za hapa na pale, kuongeza chumvi za hapa na pale, ili mradi kuwatia ushawishi na hamasa mashabiki kuweza kujitokeza viwanjani. Lakini kwa upande wa Ally Kamwe anaweza kana analifanya hili swala, lakini halifanyi kwenye ukubwa huo. Kwa hiyo limetengeneza mazingira ya mashabiki kuamini ili tuweze kwenda uwanjani lazima tupewe hamasa. Na ndio kitu ambacho nakiona ni kwa sababu gani mashabiki wa Yanga hawajitokezi kwenye michezo yao. Lakini pia mashabiki wa Yanga ni watu ambao wanaamini timu yao inapata matokeo kwenye muda wowote na kwenye kila mchezo. Kwa hiyo muda mwingine wanaamini hata tusipokwenda uwanjani timu itapata matokeo tu, kitu ambacho mimi sioni kama ni sahihi sana. Mashabiki wanatakiwa kushangilia kila wakati, lakini pia wanapaswa kujitokeza kwenye kila mchezo kwa sababu hamasa yao ndio inawafanya wachezaji wacheze vizuri na waweze kupata matokeo.
Hamasa yao ndio inawafanya waweze kupata matokeo. Kwa hiyo tutarajie Yanga wanaweza wakajaza sasa, kwa sababu si bure.
Bado mimi pia nitakuwa na wasiwasi. Sijajua itakuwa vipi, lakini bado sina uhakika sana kwenye eneo hilo kwa sababu mashabiki muda mwingine wananifurahisha.
Okay, sasa itakuwa usiku watu wanasema tuna vingamuzi vyetu.
Na muda mchezo utakaocheza ndio kitu kingine ambacho kinanipa wasiwasi wa kuamini mashabiki wanaweza kaja kwa wingi.
Lakini kwa mujibu wa Ally Kamwe alisema hayo, alisema ofa hiyo ni kutokana na kile ambacho kwamba mechi itachelewa kuanza, mechi itaanza usiku sana, kwa hiyo ili kuongeza ile hamasa ni kwamba lazima wafanye hivyo, na wao wamesema hawana tamaa ya fedha, so tusubirie tuone itakuwaje kuelekea katika mchezo huu ambao utakuwa ni very very crucial.
Na kiza hata hao Mamelodi Sundowns ambao tunasema ni moja ya timu zenye za daraja la juu kabisa barani Afrika, michezo yao mingi ya nyumbani mara nyingi mashabiki wamekuwa wakiingia bure. Kwa hiyo mashabiki kuingia bure sio kwamba ni ushamba ama ni kitu ambacho hakipo kwenye football ya sasa. Mamelodi wamekuwa ni timu ambayo inafanya vizuri pale Afrika ya Kusini, lakini pia ni timu ambayo ukizungumzia timu nambari 1 kwa upande wa Afrika Kusini utahitaji Mamelodi, lakini pia kwa Afrika ni moja ya timu bora na timu kubwa tu, lakini mechi zao za nyumbani mara nyingi mashabiki wanaingia bure, na ni kwa sababu ya kutengeneza hamasa na kuwahitaji zaidi mashabiki. Kwa hiyo hoja ya kwa nini mashabiki waende viwanjani na ya kuonekana mashabiki kuwaingiza bure ni kitu ambacho hakifai. Mimi naamini sometimes ni utashi tu wa mtu analochukulia jambo.
Okay, tuachane na kibongobongo, twenzetu mbele huko. Bana, Misri walishinda bao 1-0 this week dhidi ya timu ya Australia. Lakini hiyo sio story sana. Story ni kuumia kwa kiungo wao fundi kweli kweli. Yeah, kiungo ambaye anafanya kazi nzito sana, Emam Ashour. Bana, Ashur kaumia Omari, na aliumia bega. Na taarifa inaonyesha kama hali ikiwa mbaya atakaa nje miezi 4, lakini kama hali ikiwa, kama upasuaji ukienda vizuri na hali ikaonekana sio mbaya sana, atakaa nje kwa wiki 4, maana yake mwezi mmoja. Ahli wana wachezaji takriban 4 hivi sasa ambao wana injury. Mohamed El Shenawy goalkeeper, lakini Hussein El Shahat winga moja teleza sana, lakini kiungo mmoja chuma Aliou Dieng, ongezea hapo na Emam Ashour. Unaona nini katika mchezo wao dhidi ya timu ya Simba? Tena ndo anaanzia hapa nyumbani kibongobongo, na wanawakosa watu kama hao.
Kwa upande mmoja inawezekana ikawa ni pigo kwa sababu kuwakosa baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu kwenye timu lakini pia ni mihimili kwenye baadhi ya maeneo ni kitu ambacho hakuna timu inafurahia hilo jambo. Lakini mimi siamini Al Ahly kwamba watakuwa wanawategemea tu zaidi wachezaji hao, kwa sababu ni timu ambayo ni timu ya daraja la juu kabisa barani Afrika, ni timu ya nambari 1 kwa upande wa Afrika. Hata aina kikosi walichonacho ni kikosi ambacho kila eneo lina wachezaji ambao ni bora na ni wachezaji ambao wako kwenye idadi ambayo ni ya kutosheleza. Kwa hiyo kumkosa Emam Ashour, lakini pia kina Hussein El Shahat au na kina Aliou Dieng ni kitu ambacho sidhani kama ni tatizo kwao. Mimi naamini watawakosa wachezaji japo itapunguzia kitu kuelekea mchezo dhidi ya Simba, lakini ni timu ambayo still ina wachezaji wengi bora na wana uwezo wa kuja kucheza kwenye hizo nafasi na wakapata matokeo. Kwa hiyo nategemea kuona kukosekana kwa baadhi ya wachezaji itakuwa ni motivation kwa wachezaji wengine, kwa sababu anapokosekana mtu na wewe ambaye unapambania naye nafasi, ni wakati wako wa kumuonyesha mwalimu, ili kama kuna uwezekano wa wewe kuanza kuaminiwa na uaminiwe, na ikiwezekana ndio uwe ndo mmiliki namba 1 wa hiyo namba.
Kiafrika Afrika pia Brahim Diaz kwa mara ya kwanza alipata nafasi ya kuchezea timu ya taifa ya Morocco ambapo alishinda pia bao 1-0 mbele ya Angola. Unaamini kuna mambo mengi ambayo yanakuja kutoka kwa Brahim Diaz na hata wachezaji wengine ambao wana uwezo wa kubadilisha pia uraia kutoka taifa fulani kwenda taifa fulani?
Nilipokea hii statement ya kwamba Brahim Diaz anaruhusiwa kucheza timu ya taifa ya Morocco ama amepata nafasi ya kushiriki timu ya taifa ya Morocco kwa furaha kubwa, kwa sababu naamini ni mwanzo sasa wale wachezaji ambao ni bora na tumekuwa tukiwashuhudia kwenye mataifa mbalimbali kurejea barani Afrika na kupewa nafasi kwenye timu zao za taifa. Brahim Diaz ni nyota ambaye maisha yake ya mpira kwa wengi walianza kumfahamu akiwa pale Manchester City na baadaye akauzwa Real Madrid na Madrid akawa hana nafasi akapelekwa FC Milan, lakini toka alipopelekwa AC Milan alifanya kitu kikubwa sana na ikawashawishi Real Madrid kuweza kumrejesha, lakini toka amerejesha ndani ya Madrid amekuwa ni bora na still anaendelea kuonyesha na kitu miguuni mwake. Kwa hiyo kupata nafasi ya kushiriki kwenye timu ya taifa ya Morocco ni kitu ambacho yeye mwenyewe anajivunia, lakini pia inampa fursa ya kuaminisha dunia ni yeye ni mchezaji wa aina gani, lakini pia ana kitu gani anaweza akakiofa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo kwenye hili mimi nilipokea kwa furaha kubwa sana. Nadhani ni mwanzo wa baadhi ya wachezaji ambao ni nyota kufuata kile ambacho amekifanya Brahim Diaz, kwa sababu tumekuwa mara nyingi tukishuhudia wale wachezaji ambao ni bora wakienda kwenye mataifa mengine ya Ulaya, alafu wale wachezaji ambao wako kwenye madaraja ya kawaida ndo wanapokosa nafasi kwenye hizo timu za taifa za Ulaya wanajaribu kurejea Afrika. Lakini kupitia hii nafasi sasa ya wao kuona mtu kama Brahim Diaz ambaye ni nyota mwenye daraja la juu lakini anaopti kwenda kucheza timu ya taifa ya Morocco, means inaongeza ushawishi kwa wachezaji wengine na kuona kuna fursa ya kucheza timu ya taifa ya Morocco na nchi zingine za Afrika.
Yes, hata mimi naona Brahim sio kwamba alikosa nafasi timu ya taifa ya Hispania, kwa sababu unaona kabisa Spain kama bado anatafuta ile krimu yao. Kwa hiyo angeweza akachagua huko, lakini akasema hapana, ngoja niende kwenye sehemu ambayo kuna competition zaidi. Kwa sasa hivi Morocco mimi naamini wana competition kubwa kuliko hata Hispania kutokana na kile ambacho Morocco anacho. Wachezaji wengi sana wa Kimorocco wanaocheza Ulaya wana perform vizuri sana. Unajua Omari, kuna producer mmoja anaitwa Metro Boomin. Sawa eh? Kuna ile sign tu inasemaga if young Metro don't trust you, I'm gonna shoot you. Imeingizwa na Future. Nimesema hivi kwa sababu anamaanisha kwamba kama Metro hakuamini nitakupiga risasi. Maana yangu ni kwamba makocha wawili ambao wanafundisha timu mbili za Uingereza na Brazil wamewapa nafasi vijana Kobbie Mainoo na Endrick Felipe, na jana wamecheza katika timu zao za taifa na wameonyesha performance nzuri. Mfano Kobbie ameingia dakika 20 kabla mchezo kumalizika. Unaamini kwa umri wake miaka 18 anaweza akatengeneza ile trio midfield, yeye Declan Rice na Jude Bellingham katikati?
Ni kitu kikubwa sana kwa Kobbie Mainoo ambaye anaaminiwa kwenye taifa ambalo lina idadi kubwa tu ya wachezaji ambao ni bora, lakini pia ni wachezaji ambao ni wa daraja la juu kabisa. Lakini yeye mwenyewe kama mchezaji kupata nafasi ya kuitumikia timu ya taifa ya Uingereza, maana yake amepata fursa akiwa kwenye umri mdogo, lakini pia kwenye nafasi ambayo inakwenda kuwa na wachezaji wengi ambao ni bora. Nitakwambia kuhusiana na namna ambavyo kiungo cha timu ya taifa ya Uingereza kilivyo kwa wakati huu. Umemtaja Declan Rice, lakini pia Jude Bellingham ambaye yupo kwenye kiwango kikubwa kabisa cha football. Sasa unakwenda kuungana na nyota aina hiyo, manake wanakupa nafasi ya wewe kuonekana nawe ni bora, kwa sababu ukicheza na wachezaji ambao ni bora na wewe inakufanya kuwa bora. Lakini kuelekea baadhi ya michezo mbalimbali ya timu ya taifa ya Uingereza, manake ana kitu cha kumshawishi mwalimu. Kwa siku ya jana aliingia ndani ya dakika 20 za mwisho. Nategemea kwenye michezo inayofuata anaweza akapewa nafasi ya kuanza moja kwa moja na akafanya vizuri zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye mimi kwa kipaji alichonacho na ukomavu ambao amekuwa akiuonyesha ananifurahisha sana. Nilizungumza kuhusiana na namna ambavyo alionekana kwenye mchezo dhidi ya Liverpool akiwa Anfield pale. Alifanya kikubwa sana sana. Alijaribu kushawishi baadhi hata ya watu ambao ni malegend kwenye football, akiwemo kina Rio Ferdinand. Wakamtaja ni kama vision mpya hivi ya Clarence Seedorf kupitia kuonyesha kile ambacho alichonacho mguuni na namna ambavyo kocha wa timu ya taifa ya Uingereza amekuwa akimfuatilia. Naamini akiendelea kuaminiwa na akafanya vizuri zaidi ya hapo, tutegemee kumuona akifanya makubwa tu.
Endrick Felipe anafunga goli katika mchezo wao dhidi ya Uingereza pia. Hii inaongeza nini kwa Endrick na inaweza ikawa inaonesha nini kwenye future yake, kwa sababu ndio mchezaji mpya wa Madrid itakapofika majira ya kiangazi?
Endrick Felipe ni nyota ambaye ni bwana mdogo kwenye umri, lakini pia ana nafasi ya kuendelea kushawishi na kuonyesha kilicho bora kwenye miguu yake, kwa sababu tayari ameshasajili ndani ya Real Madrid na ni wakati wake sasa yeye kuonyesha ni kwa namna gani Madrid waliweza kufanya scouting iliyo bora na kumpata yeye, kwa sababu ukimtazama ni bwana mdogo, lakini pia ana kipaji kikubwa sana kwenye miguu yake. Sasa kwa namna ambavyo inavyoelekea kuelekea dirisha hili linalokuja na kile ambacho amekifanya kwa siku ya jana, Inazidi kuwafurahisha na kuwatengenezea mazingira ya Real Madrid kuamini walikuwa sahihi kwenye kufanya selection ya jina lake. Ni mchezaji ambaye mimi napenda sana yake ya uchezaji, lakini pia namna ambavyo amekuwa akifunga magoli. Anafunga magoli kwenye engo zote, lakini pia amekuwa akitumika kwenye eneo ambalo ni crucial kabisa, ni eneo ambalo ni sahihi sana, ama ni eneo ambalo ni ukiona mchezaji anaaminiwa kwenye eneo hilo maana yake yeye ni bora. Ana ndugu yake mmoja ama rafiki yake mmoja ambaye yuko FC Barcelona anaitwa Vitor Roque. Ni mchezaji ambaye naye amepata nafasi ya kuingia ndani ya timu kubwa duniani kama FC Barcelona. Kwa hiyo yeye kuonyesha kile ambacho alichonacho na wakati huo mwenzake anafanya vizuri means kuna kitu kinatengenezwa ndani ya timu ya taifa ya Brazil, lakini pia ndani ya ligi ya La Liga pale.
Okay, sawa sawa. Hiyo ndio roundup ya week ambapo kulikuwa kuna michezo tofauti tofauti. Naamini next weekend pia tutakuja na nyingine, lakini kwa sasa hivi yeah, endelea kuchill hapo hapo. Kumbuka hii ni Simulizi na Sauti, Rich Kiza, nilikuwa na Omari Saif. Nipate Instagram kwa jina la Rich Kiza 10, Kiza ni double Z, lakini pia Omari Saif Makelele JR 12 itakuwa imesound vizuri, si ndio bwana eh? Yes, endelea kufuatilia Simulizi na Sauti, subscribe channel ya YouTube, lakini pia endelea kufollow mitandao yetu yote ya mitandao ya kijamii.